Wa ala alihi wa ashabihi alladhina badhalu nufusahum lillah wa ba'du. Allah anasema ma tadri nafsu madha taksibu ghada, kwamba hakuna nafsi inajua nini itachuma kesho. Mimi nilitoka kwangu nyumbani baada ya kupewa taarifa na Sheikh Nasoro Kombo, Iban, leo twende tukatembee kwa Sheikh Uthmani. Walillahi hamdu, Allah akatuchunga chunga tumefika hapa. Lakini kitu cha kwanza nilichopata nikatoka hapa mpaka Mwananyamala. Wama tadri nafsu madha taksibu ghada. Swala aljumaa nimeswali Mwananyamala, na sikuishia kuswali tu, walillahi alhamdu, nimekuta hawa baadhi yao ni wajukuu na baadhi yao ni watoto wa wajukuu kwangu. Wamefanya vitu ambavyo Allah ajalie zaidi. Kule kuna watu wamewauliza waliposoma yauma tajidu kullu nafsi ma amilat mpaka mwisho huko. Hivyo watu wakashindwa kuvumilia, wengine wakatoa mpaka sauti. Basi walillahi alhamdu, tumerudi mpaka hapa. Wama tadri nafsu madha taksibu ghada, nafsi haijui nini nachuma kesho. Hawa bana nimefuata nao tena mpaka hapa. Hapa wanasema wasiqa alladhina, kule ametueleza kwamba siku ambayo kila mmoja atahudhurishiwa chake alichotengeneza, kikiwa cha khairi ataambiwa na kikiwa cha shari ataambiwa. Hapa tukaliwazwa kwamba watachungwa makundi kwa makundi wale wacha Mungu, tukapoa alhamdulillahi rabbil alamin. Sasa mimi nilitoka huko kapu langu jeupe kabisa, makusudi kabisa nitakuja kuokota okota huko. Kwa hivyo sina nafasi, sikuweka hata kidogo kwamba na vitu na mimi nitatoa nimpe mwingine. Kwa hivyo mimi nimekuja tu nipate, walillahi alhamdu, nimejifundisha mambo mengi tu. Inshallah vijana hawa wajukuu wangu na watoto wa wajukuu, tisha kwamba si wapo watoto wa wajukuu eh? Maana mimi walillahi alhamdu, mimi ni mlezi wa watu hawa. Hivyo nikiona hapa ndo nakosa kabisa maneno ya kusema. Hawa mimi nao makundi yote yanayo. Alafu yule bwana pale yule pale yule pale. Na mtu wangu anamvuka yule kidogo tu, kisha maliza juu 30.
Sallu ala habibikum.
Allahumma salli ala sayyidina. Eti yule Aziri yule kija kichepa chepa kishafika nani katika hawa au tuseme huyu kanyanyuka kama yule
Kidogo.
kisha maliza juu 30. Kwa hivyo mkinionyesha watu kama hawa kwa mambo kama haya, mimi napata nguvu kidogo, nashukuru zaidi. Alafu naomba Mwenyezi Mungu insha Allah kazi hii Mwenyezi Mungu aitie nguvu. Swala la malezi kwa baba, mimi aliniambia mtu mmoja akasema, hata mtoto wako kule tunakwenda nyumbani suna kienyeji, kule tunakwenda nyumbani kienyeji kule. Hii mpango wa hospitali sio hospitali. Anakwenda mtu kishafika umri wa kaka yangu pale, anasema lile linapomtokea mwanao, wewe baba usimshike, usiwe wewe ndo kumshika. Ukimshika wewe anaweza hata kafa. Kwa nini? Kwa sababu mtoto imani zake zote ziko kwa baba yake mzazi. Ikipita ndege, ndege ya baba, au sivyo hivyo? Sasa leo kaja yule bwana hamjui, kashika kisu, anamkata, inatoka damu, lakini akitizama wewe baba ndio umemshika. Anafanyaje yule mtoto? Nasema ha, baba kuniitia watu waje waniue. Anabembelezwa ni nani? Hakuna, kwa sababu wewe ndio ulomshika. Mwachie mtu mwingine ashike, akimaliza unakuja kufoka pale, nani kanifanyia mwanangu namna? Mtoto anapata basi baba nyamaza wewe, nyamaza huko namsema mjinga wewe, wenzio wote yamewakuta hayo.
Sallu ala nabii.
Huku namliwaza, nyamaza mwanangu, huyu kesho akija huyu sitaki hata kumuona, lakini huku namngonga nasema wenzio wote yamewakuta hayo. Kwa hivyo ni kweli malezi yanataka baba ndo ashike malezi, mama ni msaidizi.
Japokuwa ni mwalimu, maana mtoto ukimuuliza jina lako nani, anakwambia mimi naitwa Hasani bin Bakari bin Sefu bin Juma bin mpaka huko. Ukimuuliza mama jina lake nani, anaitwa Mama Juma. Ndio alichomfundisha hicho, au sivyo? Unaitwa nani? Mimi naitwa Juma Bakari Sefu, atataja mpaka huko. Wewe unaitwa mwenyewe, mama anaitwa nani? Mama anaitwa Mama Juma. Kamalizia hapo, kwa sababu hata mwalimu mama, hebu naomba mniwe radhi kama tulivyomuia radhi Sheikh Kombo nani Sheikh Athmani. Hata namna ya kujisaidia mtoto wa kiume anakwenda wima. Unafahamu mwalimu wake ni nani? Wewe nenda pale, hebu simama hapo ujisaidie wewe. Kweli mtoto anateremsha chupi yake anajisaidia, anaondoka. Lakini mtoto wa kike anambia wewe nenda kachuchumae kule. Kwa hivyo humkuti mtoto wa kike wewe kayuko anajisaidia wima. Huyo ndio mwalimu mama. Kwa hivyo naye ana mchango mkubwa katika kujifundisha, lakini haswa haswa mwalimu mkubwa kabisa anatakiwa ni huku baba. Kama nilivyosema, kwa mimi nimekuja na kapu langu la wazi kabisa nikitegemea kwamba nitaokota niweke. Sheikh Athmani toka kule namwambia bwana, mimi sina cha kusema. Kwanza hawa bwana hawa wameniumiza, lakini sio kuniumiza kwa nini? Wameniumiza kwa raha. Hata raha nayo inaumiza. Mimi nao watu hao wote wote nao kwangu. Sasa Sheikh Athmani alipotaka niseme, sina cha kusema kwa sababu mimi wama tadri nafsu madha taksibu ghada, nafsi haijui nini na chuma kesho. Mimi nilikuja kutembea tu kwa Sheikh Athmani, lakini niliyakuta ni haya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.